Mu Kifuliiru malgré tutaikisha tukaihangana polepole. Tunasema asante sana. We say thank you so much for everyone who has come here. Today we are gathering as let me say Bafuliru Community of Calgary. Tunakusanyika hapa kama vile jamaa ya Wafuliru katika mji ya Calgary, Canada. Tulikukuma hano tweshinga imbaga ya Bufuliru hano ha Calgary. Même si ndaishi Kifuliru wila kotene nga ushula koko. Tukaanza na maombi kwanza. We will start with prayers. Tutaanza na maombi. Tukaalika hano baba witu Papa Busime kuiza kutudira rurema pour que tuanze na Mungu. Pastor Papa Busime, karibu kutuombea Mungu ili tufungue kipindi chetu na maombi.
Acha tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ndilo jina lako Baba, tunasema ni asante kwa kutupatia neema na kibali kusanyika mahali hapa. Baba, siku ya leo imepangwa kama ilivyo, ukatupatia fursa ya kufika siku hii, pia ukatuongoza salama, tumefika hapa, tunalitukuza jina lako Baba. Mikononi mwako tunajitwika neema na kibali umetupatia tukusanyike hapa, acha onekane siku ya furaha. Tunaalika malaika wako walinzi watulinde. Acha neema yako Baba ikuwe juu yetu, neema ya kutupatia kibali ya kukusanyika iwe siku pia ya kututia kwa pamoja katika ushirika moja. Neema hiyo tunaiomba mikononi mwako Baba, tuanze pamoja nawe na tumalize pamoja nawe Baba. Tunakuomba na kuamini Yesu Kristo Mwokozi na Mwokozi wetu, amen.
Basi makofi kwake tafadhali. Nataka niclarifie kitu kimoja. Hapa tuko kama vile familia, sio fête ya Wakristo. Mimi ni Mkristo wa nguvu, lakini hapa sio fête ya Wakristo. Hapa kuna Muislamu hapo? Yuko wapi? Haya basi, angetuombea basi dua, lakini haiko, tutaendelea basi. Kwa sababu hapa ni jamaa na jamaa yote ina dini zote. We have all the faith. We have Muslims, we have Buddha, we have Christians, so we are a family. Kwa muda kama ndio tunasema kwanza karibu nyote, welcome wa baba zetu, muyegelele kabisa bababa mulio. Muyegelele bazee wandi. Mlete bakongwa mashi. Mlete kongwa. Koko mashi. Koko. Ba mama yangu muko. Kale kale napenda kale. Ba mama yangu muko. Basi. Vraiment muyegelele mwino fête imwitu. Vijana muko. Vijana muko. Hakuna muko. Vijana muko. Basi karibu sana katika kongamano yetu ama katika fête yetu ya Wafuliru. Na watoto muko? Babebe muko? Kids, are you there? Kids, are you there? Say hello if you can hear me. Hello. Welcome very much in our party. Let's say this is a family. We are gathering as Fuliru. You guys are Fuliru. You're not Canadians. You are Fuliru, okay? You are Fuliru daughters and sons. So just to save time, we're gonna invite ama taalika kama vile president wetu atapana kwanza historique ndogo ya kwa nini tuko hapa siku ya leo, sisi ni wanani, tumetoka wapi na tunaenda wapi. Tumsikie kwanza, alafu tutaendelea na programu nyingine. Before we continue, we are going to invite our president who is going to give a brief history of who we are as a family in Calgary, what we are doing and where we are going. Hivi nikiongea Mkifuliru mtacheka hapa hivi. Mais bon, tuko tanga kweli. Mash dad. Tukalalika hano president wetu aije kutueleza kwanza hii indondeko. Kaiko munda. Ndondeko? Ndondeko ho tukashaga ho tuliri haitumugenda porque tumenye kwanza kutiko tuka hai president karibu baba.
Msingo, msingo Bafuliru. Bafuliru msingo. Bafuliru turambe. Bafuliru turambe. Bafuliru tube na busime. Ya twaleta kongwa kuna kutuli hano
Translator.
ku lusiku lwa tene lo Rurema tuwereza nga Bafuliru tugwanane hano
One, two.
mukadre y'Ubuguma bwa Bafuliru hano e Canada.
As Bafuliru people here in Canada,
Mugangejerera bunene ndaga byongaganula hano ndagabiganula byose mu Kifuliru, mu Kifuliru tweshu mwifunde Kifuliru.
you are going to forgive me because everything I'm going to speak here it will be in Fuliru because all of us are still learning Kifuliru.
Kokoko nisiko twe tulire hano tumwigwe Kifuliru, tunganule Kifuliru, haiko takihikwija tweshi.
I know we are all here, we speak Fuliru, we hear Fuliru, but we don't know it very well, all of us.
Haiko nkwa byongaganula bigahuna hali mamo technique nga utilize kokoko mugangejerera bunene ko niganule mu Kiswahili.
Sometimes I'm going to speak some technical words, so you are going to forgive me to speak in Swahili for now.
Basi tunasema tunawashukuru sana ninyi wote ambao mmefika kwa kuweza kusupport Bafuliru,
We say thank you for all of you who came here to support the Bafuliru.
na kama jinsi kiongozi ama moderator amesema ya kwamba sisi ni muungano wa Bafuliru hapa Calgary,
As the moderator said, us, we are a community of Bafuliru here in Calgary.
tunaitwa Buguma bwa Bafuliru.
We are called Buguma Bwa Bafuliru.
Yaani kama wewe uko Mfuliru na uko kwa Calgary,
That means if you're a Fuliru and you're here in Calgary,
wewe ni mtu wa hii kikundi
you are also a member of this group without any discrimination.
bila discrimination yoyote. Kama wewe ni Mfuliru, wewe hapo hapo unakuwa ni mtoto wa hiki kikundi.
If you're a Fuliru, automatically you become a member, a child among this group.
Lakini tuseme kwa nini hii Buguma ya Bafuliru imeweza kuundwa?
But let's say, why was this community created?
Hii Buguma ya Bafuliru imeundwa hapa Calgary
This community was created here in Calgary
kwa sababu tumeona watu wanaendelea kuongezeka,
because we saw people are adding up,
na jinsi watu wanaendelea kuongezeka kunakuwa vile vile mahitaji ya watu ambao wanakuja.
and as we are growing up as a community, the needs also are growing as well.
Na kama mahitaji ya watu inaongezeka kufuatana na jinsi watu wanaongezeka katika mji,
And if the needs of people are growing depending on how the people are also growing in the city,
inabidi watu vile vile kuangalia jinsi wanaweza kushughulikia ile mahitaji ya watu ambao wanaendelea kuongezeka katika mji wa Calgary.
it means now we have to figure out on how to meet those needs of people that are growing up here.
Basi tuseme ya kwamba hiki kikundi kinahusu ya mambo yenye iko social na iko cultural.
We're going to say that this group mainly concerns cultural things, but also other things that happen in our daily lives.
Hatuhusiki na mambo ya siasa,
We are not involved in politics,
lakini zaidi ya yote tunahusika na mambo yenye iko inahusu culture yetu
but mostly we are involved in things that are concerns or relates to our culture
na mambo ambayo inahusu mambo ya kiujamii, social issues, mambo yenye inahusu ujamii.
and things that concern social life.
Tuseme ya kwamba hiki kikundi cha Buguma ya Bafuliru hapa Calgary,
Let's say that this group of Buguma Bafuliru in Calgary,
tumeona ya kwamba kuna watu wako wanakuja wanatoka manyumbani,
we saw that there are people coming from back home,
na wakati wanakuja hapa hawajui ni nani ambaye wanaweza leta kwa mara ya kwanza kufika hapa.
and when they come here, they don't know who they can reach out to for the first time here.
Tukaona ya kwamba kuna pengo kubwa ambayo liko hapo.
And we saw there was a gap that was there.
Kama wewe ni mtu ambaye umetoka nyumbani unafika hapo na kwa sababu umekutupa katika maji na hujui kuogelea, inakuwa shida.
It's like you are being thrown into a river and you don't know how to swim when you are being brought in here.
Kwa hivyo hiki kikundi kitahusika na mtu yeyote mmoja atatoka nyumbani ni Mfuliru ambaye atafikia hapa Calgary, kitahusika kujua amefika, amefikia wapi na kujua ni vitu gani vidogo vidogo viko basic ambavyo watu wanaweza kumsaidia naye wakati anafika.
That is why this group is going to be able to meet or Be able to welcome anyone that is brought here. We know where they are, we know what their needs are, and we try to help them integrate well in the society here.
Hii kikundi vile vile kitahusika na tuseme na mtu ambaye anaenda kupata ajali na anafariki kwa bahati mbaya.
This group or this community also is going to involve in things that can happen in life, like an accident or someone passes or dies.
Tunajua hii ni njia ya kila mtu,
We know this is a journey of everyone.
na hapa tunatoka kupakamata sasa kama vile nyumbani, tusione kama iko mtu ambaye iko temporary.
And we have to take this place as home, not something as is just temporary.
Hapa ndio tunazaa watoto, watoto wanaenda shuleni, watoto wanaoa.
This is where we give birth to our children, and children go to school, and they get married.
Kwa hivyo vile vile hapa pamekuwa kwetu,
This place, Calgary, has also been our home.
na ninyi wote ambao mko hapa, kwa hivyo mnaforme familia ya Buguma ambayo inaishi hapa kati.
And all of you who are here, you're the one forming this family of Buguma Calgary.
Kwa hiyo tunaweza saidia kwa magonjwa, kwa shida fulani fulani ambayo mtu anapata ya magonjwa, tunaweza kusaidiana kwa njia moja na nyingine.
So we can help in sickness, when someone has anything, we can help in one way or the other.
Kama kuna vijana wetu wamefanya harusi, binti wetu wamefanya harusi, hiyo inakuwa ni harusi yetu.
If we have a young man getting married or a daughter getting married, we can also get involved into that.
Vile vile kama wewe ni mwanamemba wa hii Buguma Mondial, umepoteza kama mzazi nyumbani, umepoteza mama, umepoteza baba, watu ambao wako direct kwa wewe, vile vile watu watakuona kama vile familia, wanakuja kuomboleza.
We are also going to get involved in situations whereby, let's say you have lost your parents or you have lost your close relative back home. People like us as a family, we can come to condole with you as well.
Na jambo lingine kubwa wapenda ni kusema kwamba tujuane, hatujuane.
Another thing is also for us to know each other. We don't know each other. Oh.
Unaweza kuwa kwa Mfuliru kwa Calgary, lakini sikujui, haunijui.
You may be a Fuliru, but you don't know me, oh, and I don't know you. Oh.
Ninakuta Walmart, ninakuta sijui Marlboro Mall, unapita na mimi nakupita kwa sababu sikujui.
I may go to Walmart and we cross each other, but because I don't know you, I don't know you.
Lakini kikundi kitatusaidia kujuana,
But one thing that is going to make us know each other,
na hiyo inatupatia connection nzuri.
and that gives us a good connection.
Mara kwa mara sisi wazazi tunaanza kuandalia watoto wetu, oh, bwana, namna gani umeenda kwa Waisia, namna gani umeenda kwa Wajamaika, hajui hata ndugu yake mmoja hapa.
Sometimes we may be able to condemn our daughter. Hey, why are you dating that Jamaican? Why are you dating this Nigerian? Why this Kenyan? Because we don't know each other here.
Hii ndio opportunity sasa, mwanze kujuana basi, mwanze kujuana.
Now, this is an opportunity to start seeing.
Wa binti mjuane, wa vijana mjuane, wa baba mjuane, wa mama. Hii ndio opportunity sasa,
Na muko makaka, kaka yangu hapana. This is the time, start looking, see, we know each other.
kwa sababu hii ushirika hiyo yote itatusaidia katika hii.
Because this will help us now to continue.
Kwa hivyo kwa ufupi niseme mengi sana.
Briefly, I'll just say that
Hiyo iko moja moja, siwezi sema malengo zote za Buguma, wakati utaingia ndani ndio utajua.
those are some of the objectives. When you enter inside, you will know more, but briefly, those are some of the objectives.
Lakini na kwa kuingia ndani haiko hawakuingiza kwa nguvu.
And you joining us, we don't force you to join us.
Lakini kama unajua wewe ni Mfuliru, ni kikundi chako.
But if we know you're a Fuliru, it is your group.
Lakini kwa sababu vile vile tunasema kwamba tunaweza kusaidiana kwa mambo fulani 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 fulani,
But as I say, we can help each other on some specific needs.
kusema kwamba hiki kitu cha muhimu kwako, kuna ile tunaita membership.
To say that for you to value this thing, there's something that we call membership.
Na hiyo membership, kama wewe unakubaliana kwamba sema hiki kitu unaona kwamba cha muhimu kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa generation ambayo itakuja, wewe unasema ya kwamba mimi na mimi nitajiunga.
And this membership is just thing that, for example, you feel like this is good for you, for your family, for your children, then you can decide that you're going to join as well.
Na hata niseme kwa uhuru, kwa sababu sio siri, sisi sote ni Wafuliru hapa.
Yes.
Kwa ile kwa kujiunga kwa mara ya kwanza unatoa $50.
And for you to be able to become a member of the Buguma Calgary as a family, you give $50 of membership.
Hiyo ndio yani unakubaliana na objective, unakubaliana na mission ya Buguma Mondial.
That means you agree.
Sio haiko Buguma Mondial, Buguma wa Wafuliru.
That means you agree with the objective and the missions of Buguma wa Bafuliru Calgary.
Wakati hiyo unakubali kabisa kwamba hii kitu unaona kitakufaa kwa wewe mwenyewe na kwa watoto wako.
That's when you realize that this thing is going to benefit you and your family and your children.
Na vile vile kila mwisho wa mwezi tunatoa sasa $20 kila mwisho wa mwezi
And at the end, every family contributes $20 every month.
Na hiyo pesa sio za kufanya biashara, sio za kufanya nini, ni za kutusaidia sisi pekee wakati tuna shida mbalimbali.
And that contribution is not to do business or stuff, it's to help each other when we have some needs.
Kikundi hiki hakijakuwa na muda mrefu.
This group hasn't been there for long.
Kilianza mwezi wa tatu wa hii mwaka,
We did start our group in March of last year.
tarehe 22 ya mwezi wa tatu ya huu mwaka ndio kikundi kimeanza, yani tarehe 22.
Ya mwaka jana, tuko 2026.
Mwaka jana, asante sana, mwaka jana 2025 ya 2025 ndio tumeanza.
Happy New Year.
Kwa hivyo kwa ufupi hiyo ninaweza kusema.
Briefly, that's what I can say. We did start our group last year in March 2025.
Kwa hivyo tuungane.
So that let's join together.
Jina inaitwa ni Buguma Bafuliiru.
The name is called Buguma Bwa Bafuliiru.
Tuungane wapendwa, tuwe pamoja,
Let's unite, beloved, so we can be one.
watoto tujuane, tukamate Calgary kama ni nyumbani kwetu.
Our kids, let's know each other. Let's take Calgary as our home.
Usiwe kama nyumbani tu ni Uvira, ni Sange, ni Kiliba. Hapa kwenye huko ni kwako tayari, ni nyumbani kwako.
Don't just see your home as Sange, Buvira, Mangwa, but here is your home now.
Patengeneze kwa sababu ni mahali ambapo unazaa watoto, ni mahali watoto wanakomaa, ni mahali kila kitu kinaweza kutendeka.
You have to build it because this is where you are growing up your children, and anything can happen here.
Na Waswahili wanasema umoja ni nguvu.
And the Swahili people say unity is strength.
Tukiungana pamoja hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
If we come together, nothing is impossible.
Kuna mtu mwenyewe hajui watoto yangu hapa, lakini kwa sababu niko hapa atakuwa tena opportunity ya kujua watoto yangu.
There is someone who don't know my children here. But because I'm here, they'll have an opportunity to know my children.
Kuna mtu hajui watoto ya Emmanuel hapa.
There's someone does not know the children of Emmanuel here.
Mtu hajui watoto watatu ya Papa Kibondo hapa.
He doesn't know the children of Papa Kibondo there.
Kuna mwenye hajui watoto ya Papa Busime hapa.
He doesn't know the children of Papa Busime there.
Kwa hiyo tunaona hiyo inakuwa utajiri wakati tunajuana
And it becomes wealth when we know each other and we can help one another.
na tunaweza kusaidiana. Hiyo ndio nitaka kusema kwa ufupi.
That is what I wanted to say briefly.
Sitaingia in details kwa vitu ambavyo tunafanya,
I won't go kindani on things that we do.
lakini wewe wakati utakubali kama na wewe unakuwa unajiunga na sisi,
But if you're going to accept that you're going to join us,
utajua zaidi ile ambayo tunaendelea kufanya.
you are going to know in details of what we do.
Basi tunashukuru sana kwa pamoja kwa hii sherehe ya mwisho wa mwaka
So we thank you everyone for being with us for this party of the end of the year.
ambayo tuliona kwamba haitapita tu bure hivi.
That we saw it not just pass for just like this.
Imekuwa opportunity kwa sisi watoto wa Bafuliiru kujuana na kuweza kuangalia jinsi ya kusonga mbele.
It became an opportunity for us to know each other as we go forward.
Twabasiimira wenene, Mungu atutabale,
Tunawafurahia sana. Mwenyezi Mungu atusaidie
tugendere kuba kuguma kuyubaka buno Buguma,
tuendelee kujenga hii Buguma yetu, tusaidiane katika magonjwa.
tutabalane mu malwazi, tutabalane mu biriyo, tutabalane mu ndoa, tutabalane mu shida,
Let's help each other when you are mourning. Let's help each other during wedding. Takaya.
tusaidiane katika shida zote tunaweza kuwa nazo.
Tutabala ni mushida zoshi. Mungu ni koko baba.
Mungorane zote twangabana zohe, twabasimira bwenene ko kongwa.
Koko. Tunawapenda sana. Asante sana.
Nye mwabana Emmanuel Nono nye president we Buguma wa Bafuliiru hano Calgary.
Tafadhali makofi tena ya baba yetu ambaye ndio kiongozi wetu. Sijui kama umesikia amesema mambo matatu: tujuane, tusaidiane na tufanye nini ingine? Basi tupendane. Papa pia na watoto wazuri sana, wabiana sana, haiti wanarevisha. Ingilikuwa sio kama wao. Basi tusiingie kwa vile vyama, sikimbia hapa niambie niko na macho mengine. Tunasema tena asante kwa ndugu wetu wote kufika hapa. We say thank you for everyone. He's Emmanuel and I'm Emmanuel. I'm going to be our host for today. But I know first. Yes. Nitakuimba moto moyoni. Ninakumbuka tuko mkanisa. First we are going to ask Papa Kibondo to come and pray for the food as we continue more program we are eating, because it's too late. We are here, we will listen to speeches, we will dance as the DJ is going to prepare me some good Fuliiru song. You look there for what's called something. Papa Kibondo, please.
Kuja tuombee papa chakula tafadhali. Tuombee Mungu chakula.
Edata nakalemeka twaleta kongwa guno mumano noitugwa zene twalete data tuyamire koku kubuguma bwitu ubwagendera kubonekana no mukalikali. Basi kubosha utalihika nabandi abakiri mu njira n'abakola hano boshi twabayegereza. Basi twadetako bino byokulya twabilete mbere y'amaboko gawe. Basi abagabirya bibere mutula babirye kubuguma na kweli bibaletere afya mu magala gabo, yani baheze imisi. Basi twahuna kumofi ugendere kubona twehe kutondera no kumala kuzina lyawe Tata koko ugashanirwe.
Batakiziloza bugingi, batakalira butwali, isirwe yabo imitima n'abantu bikire abuma babo bakataha baluhusi mwigulu abandi tukibagweti Mwami Yesu ahembe imikono bakakola.
Joshua. Ah, okay. Brother Juju, Joshua, we're gonna go to your table because I was like, Juju from Nigeria or what? Oh, Georgia. Oh, Georgia, Georgia, Georgia. Mtama, eh? Georgia, Kongo kabisa. Karibu hano. Karibu mtama.
Atengera kera kyanya ndazikizibwa
Karibu mtama. Ambao kwa maji. Eh, then we go this table, this table, this table, this table, this table, and I see the team is here.
likizinyi kumbe migisi
So DJ, give me a song as they serve themselves.
naliriri mu kihulu
Papa, karibuni. If you have an usher there, sijui wasimamishe.
anayilanga itwani
Wale ni wakubwa wale.
bakozi barulema nahagata Bibiliya banatuletera banashona imigazi banamanuka otubanda banazata kwizuba na mumvula y'olubungu banatusomera Bibiliya twanayemera Yesu twanashaka mu gihulu twanalomba omulegewe. Batakiziloza bugingi batakalira butwali isiwe yabo imitima y'abanyumikire baguma babo bakataha baluhusiri mwigulu abandi tukibagweti Mwami Yesu bahembe imikono bakakola ndayo tagizi bakatushaza mumino nanyamuliri manalya ngombe tusenge tukolabana badacha ulema tutali tukirwe mubasha otukayakira Mwami Yesu. Bahembe, bahembe, bahembe Yesu akakola. Bahembe, bahembe data, bahembe Yesu akakola. Akahote kibimuzira birato. Bahembe, bahembe Yesu akakola. Akaishalisa batuhamwe. Bahembe, bahembe Yesu akakola. Bakatuyigiriza kuzira ndola. Bahembe, bahembe Yesu akakola. Abakiriho nabo kabahembe, ntabwo bahembe Yesu
Yannick, kaka Yannick, please go. Mama, mama, karibu meza, karibu meza, karibu meza. As you guys are serving yourself as you're eating, important announcements. The washrooms are not in the kitchen. They are right here in front of me. When you go straight like this, you're going to help yourself there. Choo ziko hapa, ukitaka kujisaidia, una choo ziko hapa, kuna za wanawake na za wamama, jisaidia hapo. Again, bon appetit, bon appetit. Miesherwe, eh?
Hapo awa umburu mie kwanza. Kimwali kitarikisha metugayangana mashi. Tarikoko. Etazibula masiko Bafuliru. Gagahika nanga sawa koko kubwisha. So we are going to continue with the next program. We are going to present the Buguma bwa Bafuliiru leadership. We are going to present the Buguma bwa Bafuliiru leadership. We will start from the president, the vice president, the secretary, and our treasurer. At least you know them, ili muwafahamu. Tutapresente yani uongozi wa Buguma ya Bafuliiru Calgary kuanzia ku president wetu ama na vitu mwiti ya petit na walisema mubaleke mubaleke le bakweti obushingwe mono ngo dictionnaire bakweti obushingwe dictionnaire obushingwe obu bishimbo obushimwe mama mashida obushingwe obusimwe busimwe obusime nanga Kifuliiru kijana tulozeli iyi dictionnaire but tuka presenter hano leadership.
Yeah, as we are eating, we will be continuing with our
Hey, Amini, I beg, stop. Hold on. So tutaalika hapa tena president akuje ili apresente komite yake na tuwajue, tuwafahamu, na kila mtu atakuwa na neno moja moja fupi ya kuongea ili tuwajue. President, karibu tena, hata huko kubona petit tutakusi kidogo uje upresente komite yako ili watu wawajue ni nani wanatuongoza hapa katika jamaa letu. Who are those people leading us here as the Bafuliiru community in Calgary? Sorry sana, bon appétit.
Basi tunaenda kualika kamati yote ikuja hapa ambayo inahusika na kikundi cha Buguma Bafuliiru. Tuwagende huna ikamati yote ije hano. Ngawanza na trésorier ije hano. Trésorier ija, trésorier, secrétaire, conseiller, Mutama Kibondo, Mushagwa hai ya kumulino Mutama Kibondo, conseiller Roger, karibu, wa conseiller, karibu, conseiller, karibu, karibu. Ya bo vice-président atali hano, ali empêché, atali hano Bwira, atali hano ye vice-président, atali hano atadiza. Bo na Bititi naye ba conseiller atazika hano Bititi. Modérateur umwitu ye chargé n'ibintu bye communication média naye karibu hano, karibu. Basi yo kamati yoshino iri hano, bano bagindi mu mwini bali hano bo bamu constituer i comité y'obuguma bw'Abafuliru hano ha Calgary. Kwa droite tukweti conseiller, ono secrétaire, trésorier na kandi conseiller. Bangagende ta igambo lini lini lyofi lyofi kubalamusa lwazene na tuga tuanze.
Bafuliru turambe. Ku mazina nani muhamagalwa kwizina lya Roger, nilili muguma wa ba conseiller wa mu Buguma bwa Bafuliru hano mu Calgary. Na kano gisi mwabona batubika yaha natona kubyoshi,
As you have heard, my name is Roger, and I'm among the conseillers.
natona kubyoshi
Manu.
Kansela.
Councillor.
Counseling.
Nga kumwamona batubika hano,
As you have seen, they have put us here in front.
katunako tubakizihwiliza byo president ne komite yoshi bakizitubwira imbere tugayingira mu magambo
I believe you are going to be listening to the president and the committee, what they tell us before we enter into more details.
no kubayerekeza kuti tugazata na buno buguma halime tubuyegeze hambere.
And to show you how we are going to work in this Buguma, or even as if we go forward.
Kobwa.
Thank you.
Twalamusa.
Good morning. Hi.
Kumazina ni maoga Busime
My name is Busime Alingi Christian.
Alingi Christian. Busime means joy in English.
Busime inamaanisha furaha.
Let me acha niongee kwa Kiswahili tu watu wote wasikie. Kwa mafupi nasema asante kwa Bwana Mungu kutupatia neema na kibali ya kukusanyika hapa.
I say thank you to God for giving us the favor to be here today.
Niseme pia shukrani kwa kamati ambayo iliona vema kuanzisha mafikiria ya kusema tukutanane.
Thank you for the committee that did this vision for us to gather.
Nishukuru pia kwa wote ambao wameona vema kushiriki kwa siku ya leo.
But also to thank everyone who's so great to be part of us today.
Na nishukuru pia familia zote ambao ziliona zilete kila mmoja alete sehemu yake ili kuboresha sherehe hii.
And to thank all the families who brought its family member so that everyone can be here.
Ushirika ni alama kubwa ya kuonesha upendo.
You know, being together is a great sign that shows love.
Na kama jinsi kiongozi alisema, pia inatupatia nafasi ya kujuana.
And as the leader said, it also gives us an opportunity to know each other.
Mimi niko karibu na mwaka niseme na miezi 3 hapa, lakini kuna wengi hapa sijakutana nao ambao nimekutana nao leo.
I am about 1 year and a half here in Calgary, and there's many that I haven't met before.
Unaweza ichukulia kitu kidogo, lakini mimi nimeona kitu kikubwa zaidi.
You may take it for granted, but for I, it's a big thing.
Maana naweza kukutana na mtu haujui ndugu yako, aidha amepata accident, aidha yuko kwa baridi, wewe kuna gari, ama mimi niko kwa baridi, wewe kuna gari, unanipita ajili haunijui na si kosa yako, lakini kwa sisi tunajuana, tunaonana, pia ni sehemu kubwa sana.
Because I can encounter someone along the road and maybe I have an accident, but you just passed me. But because we don't know each other, we will not make any sense. But once we know each other, it becomes something that makes more sense.
Kwa mafupi nasema asante kwa wote ambao waliona vyema tukutanane. Pia nasema asante kwa Mungu ambaye alitupatia neema ya kukutanana.
Briefly, I say thank you for everyone gathering here, but also thank you to God who made this possible.
Na itupatie hii kuanza hivi, itupatie pia kuendelea na juana zaidi. Huyu ajue kwa huyu, huyu ajue kwa mwingine, watu wajuane.
Let this be the beginning of us knowing each other. You know my address, I know your address, so we get to know each other.
Mungu atubariki sote.
May the Lord bless us all.
Amen.
Amen.
Buma turambe.
Turambe.
Buma turambe.
Turambe.
Mazina n'umubizi wa Maombi Alingi Peter.
My name is Maombi Alingi Peter.
Yeye sekretari mwandishi we Buguma b'Abafuliru Calgary.
I am the secretary of Buguma bwa Bafuliiru Calgary.
Yoko bana basimira bwenene kubano zene.
Thank you so much. I appreciate you for being here today.
Ndashubiji kubiri bigaba ngisi kubiri zene.
I didn't expect things to be as it is today.
Ikuba tukabwira abantu ko tugahumana na mayinga gabiri gagalenga.
Because when you told people we are going to gather 2 weeks ago,
Saliko kisiko twakisalira ko bigaba taliko bikaboneka.
but the way we are planning for it to be, that's not how it is.
Kana ko Mungu atwire kintu kisha bwenene.
We said God has done something great for us.
Mukubali twanyolola eliste yitu y'abantu ko tumukumalika.
Because if you can have a list of people that gather,
Tumukumalika abantu 14.
we gather here 18,
17.
17.
Saliko zene twangika 14 nga mali 14.
Coco. Yeah?
17 times 17.
Oh, but today we can hear the 70 times 70 times.
Yeah, 48.
17 times 17.
Yeah, Coco, 17 times 17.
Tunabasimira bwenene.
I appreciate you all.
Bakwe bitu.
Our in-laws.
Twabona ko banyere bitu bagire kintu kinda kubabwira kumwize tumana nyitu zene.
We see that our daughters did something great today to be here today.
Kongwa bwenene.
Thank you so much.
Bafuliru turambe.
Bafuliru Turambe.
Bafuliru turambe.
Turambe.
Bafuliru turambe.
Turambe.
Mazina ni Uberangirwa Lushagwa.
My names are Lushagwa
Kefa Birumba.
Kefa Birumba.
Kubala batanyiji, ndi mwana wa Asange Kyanyunda.
For those who don't know me, I'm a son of Asange Kyanyunda.
Nanye ni mubike Kihinda. Kihinda mu Kifuliru alili.
I'm the one who is the treasurer.
Bafuliru turambe.
Turambe.
Tukwili tukasigala mule lugha y'ekaya.
We need to speak the language of our,
Igulu mwana yuvwe aname, oh, kumbe yo lugha mwa date.
So that when the child understands, oh, this is the language of my parents.
Byo bitumili nalaumu imbere ubwimangile.
That is why I blame the one who's moderating this.
Atakwilugalula mu Kifuliru, banakasi translate.
He needs to speak in Fuliru so that they can translate in Swahili.
Igulu wangenda mu bitu Babembe bamugalule Kibembe.
Because if you go to our brothers of Bembe, they speak only in Kibembe.
Wangenda Bavira bamugalule Kivira.
If you go to Bavira, they speak in Vira.
Nabashangalaga mwe mwetu mwalule Kiswahili.
And I'm so surprised by you speaking Swahili And English.
ne Kiingereza. Kongwa twabasimira bwenene.
Thank you. We appreciate you For you coming here.
kwija kwinyu. Lulema abagashanye.
May the Lord bless you.
Asante.
Amen.
Bafuliru turambe.
Turambe.
Bafuliru turambe. Niji kwa bantu bingi nalangiza tabaiji kwija.
I know that I've seen a lot of people, but I don't know them very well.
Haliko kintu nasima bwenene.
But one thing that I like so much,
Naona tukola bingi bwenene. Tukola bingi.
I see that we are in number here.
We are enough.
And we are enough and many people here.
Bafuliru turambe.
Turambe.
Isimu eni hamu bwenene kubona ko kweli nako wikazanga kuleta.
I'm full with joy and the thing that makes me happy to see our brother here.
Tumwikanga bantu bashatu bana mu balenyo, mu mamitingi yitu.
In meetings, we normally just a few people that joins us or gather with us.
Aliko kene nayigula guno mulyango.
But when I opened this door, and I looked here, And I was like, I was about to run.
nalalangiza, nakolanga tili.
So we can really make the sun stand.
Lero Bafuliru bainangisize uba mwino sana.
Today, Bafuliru people have made the sun stand.
Na Mungu agendelele kubagashanira bwenene.
And may the Lord continue to bless you.
Kusira kuyilangula bwenene wala kuyikonera.
Without speaking too much,
Nye nili mubahanuzi.
I am among of the counselors.
Nili bahanuzi, lakini naona ko ndaga kigalukile enyuma.
I am among the counselors and I said that I won't go back again.
Bwenene, nasima bwenene.
Because today I'm full with joy.
Mulangize ifamilia yami kwanza.
Look, this is my family just here. Yeah, go come down.
Basi, nabandi batalika.
And others are still not here yet.
Kweti kindi misoli ibili naleta lingi.
I have other two gents to go guard when I figure
Basi. Byo nasima kandi bwenene kubabwira zene.
One thing that I want to tell you today,
Mu ino community tuli muhe hano zene, bano no Buguma tuli muhano.
In this community that we are here, this community of Buguma,
We tukakilondela byakatuyandira.
Us, we started before and we failed.
Lakini umutama Roger.
But for our Papa Roger,
na mwikino kwingira na ishazo mutama naho, bano bandi bose bali hano.
I'm removing only Pastor there, but everyone here, I like you so much.
Nabasimira bwenene. Na mutaluhe.
And don't get tired.
Basi.
Stop here, but for this joy you have here,
Mutulundire lwimbo lwa Kifuliru kwanza, bantu batenekeza kwanza.
Give us one Fuliru song so that people can dance here. DJ, they say give us one Fuliru song.
DJ, DJ, DJ.
Hano twamala, hano twamala, hano twamala, hano.
Yeah, president.
All right. After.
Abantu batebuje kutikali ko secretary hano na microphone. Nayabera microphone hano ngulwe kutabala mwene witu igambo liguma.
I'm here to help my brother one thing.
Abetako kututuko tuganula mu Kiswahili tunali Bafuliru.
He said, why do we speak in Swahili and yet we are Fuliru?
Yetukakitangire Obuguma bwa Bafuliru hano shi. Tutaziba na masomo gitu otwangikiriza abana bitu Kifuliru.
This is only the beginning. We don't have a school yet to teach our children Kifuliru,
Bukuba babutirwa n'omunda waguma
because some of them were born here
n'abandi balibira bitu.
and some are our friends.
Mugetera ko twaganula Ekiswahili butali buligo tu.
So if you hear us speaking Swahili, it's not our fault.
Alelusi kwa abana bosho baganula Ekifuliru ko ngwabone.
A hand of applause for the leadership, please. Huh? Bon appétit. Thank you so much for kongwa sana president ne comité mwawe. Twasima vraiment présentation yo twalonga. We thank you so. Then we can continue the program. Then we can go round two. DJ Ingondo, please. And you are welcome to dance with us here as we take a break.
Yusufu, don't run. Murife, don't run. Where's Yusufu? Murife, don't run.
Mikongo itula mulondo gwa namwala unika kabili kitambala kigabiriye ky'omukazi bulangeti itara ifuka kirato ky'omukazi makoro afite maini Rutimba Kaningo Isandondo Ruhalula Mama Sexy.
Everyone come. The songs are many. Bafuliru turambe. Mugende. Amani, come here with me, come. Come here, Amani. Tugende mta. Kuri. Anna, come dance here, we dance. Joseph, come, Yusuf, come. You run away from me, come. Today I'm gonna see you. Patrick, go, Mta. Yannick. Tukine mas, tukine mas. Go. Tukine, go. Yvonne. Yvonne, uko Mfuliru wa kwetu. Isha mashi, tukine mashi. Yvonne, isha, tukine, Yvonne, isha, tukine mashi. Come on, quick. Turi, turi. Isha, tukine mashi. Nana, isha, tukine mashi. Isha. Nana, isha, tukine here. Traffic, traffic. Isha, tukine mashi. Traffic. Mama we. Sene mwije tukine luhali lumale. Tukine luhali lumale. Sene mwije tukine luhali lumale.
Bafulirwa turambe!
Karibu, karibu, welcome. Thank you so much. We are still going to dance. We are here until tomorrow. Asante sana. DJ Coco, thank you so much. Amenda. DJ, thank you. Thank you so much, DJ. Thank you. Yeah, we are here until tomorrow. Buguma, we are here, New Year, we're gonna dance and eat. But for now, the food is still here. Mama, welcome so much. Karibu kumeza kule na dada, karibu kumeza. Chakula ni kingi. Tweba fulituki vyakula vingi. Sasa tuleruta kaya. Tanganyika mtamu, isambazaka fota yoshi. Na mulongwe. Nakini ba. Na sande na Luberizi. Na Luvivi. Luvungi, Luvivi. Luvivi. Na iyo ishikona hiyo. Basi karibu sana. Komboa kwa sehemu mwitu wa Imakandi. Karibu, karibu. There is still food. Mama, you can mtamu. Karibu, vyakula vili kumeza. Tutaenda katika programu inaenda sasa, zinakimbia na tutasikia kidogo au wanasema tradition za kunyumba kwetu. Let me see here. As hello, hello, hello. Ubuguma, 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 Buguma kulia, Buguma kulia. Mash. Bas, kongwa. Yona misimu itu. Nirufuta. Kana wamefika zero. Tuka President sema kitu kimoja. I want to speak in English. How are you? The president said something. It's an opportunity for us to know each other. I am not your brother. I'm not your sister. No. Not like, oh, he's a Fuliru. Binamu yangu. The president said we are here to know each other. We are here to exchange, even exchange numbers. It's okay. Exchange vows, not yet. No exchanging vows. But get to know each other. This is the opportunity for you to know your brother. Maybe you go to the same school, or maybe they go to one school you want to go to. This is the time you have kids that go to MRU, to Lethbridge College, to Athabasca there. There we have a lot. It's time for us to know each other and also help one another. Nitaka kusema amen na siko mkanisa. Mshazoea mbaya sana. Amen. Amen. Mshazoea mbaya sana kuwa mkanisa. Eh? Amen. Inapita? Hatuwezi kala bila amen. Ama nikisema takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Si ndio? Yeah? Kwa sababu hapa pia tuna Waislamu, tuna Wakristo, tuna wapagani, wote viko hapa hivi. Ni familia yetu. Tunamwombea Mungu wokovu. Buku makuliana ko. Yeah.
Conseiller wetu alichelewa kidogo, tutamsimamisha tu apepee mkutano, ambaye ni mchungaji Pastor Bititi. Ugabane gambo mtu mtama. Igambo pastor kwa ngisi kamati yenu yagandula hanini kuimiza ikomite kuimiza bandu twanga kukaribisha hano wije lamusa imbaka itu ya Bufuliru. Amen. Basi makofi kwa conseiller wetu ambaye anafika size. Na nimeambiwa tuna chai, kuna baridi iko mingi nje, kuna kachai pale katakusaidia upate joto. Utapata katufukutu mwili ya kucheza hapa. Basi conseiller mkuma wa conseiller mwitu hano agamba mu Kifuliru.
Mangwa. Fuliru kama nipendea mkiusho. Eh? Nabalamusa moshi.
I say hi to everyone.
Buguma.
Yomisi.
Buguma. Yomisi. Na haguma. Turambe.
Turambe.
Amen.
Amen.
Buguma.
Yomisi.
Buguma.
Yomisi.
Na haguma.
Turambe.
Na haguma.
Turambe.
Yosigiloga imwitu iyo.
That's going to be our slogan here.
Nasima bwenene sana.
I'm very happy.
Biga tuli bingi.
We are really a lot here.
Yeah. Acha tumpigie Mungu makofi.
Let's clap for God here.
Amena. Mtatuelewa.
You are going to understand us.
Tuko watu. Amena.
Amen.
Na kila kitu chenye tunaongea kinabidi kinafuatiwa na amena.
And everything that I speak has to be followed by amen or hallelujah.
Haleluya. Kwa kuwa yetu hapa
Because us being here today, at this evening, Is by God's grace.
magharibi ya leo ni kwa neema ya Mungu. Amen. Wengi wametuacha
A lot of people left us,
na sisi tuko wazima.
And us, we are healthy here.
Wafulero tuko wengi.
Fuliru people, we are a lot.
Wafulero tuna nguvu
We are Fuliru people, we have strength.
na umoja ndio nguvu yetu.
And unity is our strength.
Tusiachane.
Let's not leave.
Hatuko wadogo hapana.
We are not a small number here.
Mimi nashangaa kuona hawa watu wote.
But I'm so surprised to see all of these people here.
Ni furaha kubwa sana.
It is my joy.
Amena.
Amen.
Basi kila mtu aone damu yake. Amen.
Everyone, let them see their own blood.
Tweshi tuli muko muguma.
We are all one blood.
Amen. Tuli bandu ba mundu muguma.
We are people from one person.
Amen.
Amen.
Ubufuliru.
In Fuliru,
Ubufuliru.
Ubufuliru. Ile haiko mwangle hii. Ita Kiingereza mtamu. Ubufuliru.
Mufuliru menemene ni ule mwenye anaonaga mwenzake Mfuliru,
Ko. A true Fuliru is that one who sees the other Fuliru.
shida ya mwenzake ni yake
Their problem is theirs.
na furaha ya mwenzake ni yake.
And their joy is theirs.
Na ndio gisi wababu walikuwa wanaishi,
And that's how our grandparents lived.
na ndio kwa maana walikuwa wanasema ubuguma kulianwa,
And that's why they used to say,
buguma kuli kulianwa. Kyabiha buguma kuli kulianwa.
Kiakaya. Being together or being united is to share, is to gabula.
Amen. Amena.
Amen.
Basi nawashukuru sana, acha tufurahi.
I thank you so much. Let's all rejoice.
Hii haitakuwa tu njoo ya kwanza, lakini tutaendelea hivi.
This will not be the first, but we are going to continue like this.
Amena.
Amen.
Acha tushangilie kwa makofi.
Let's all clap, please.
Hapa ni mwanzo tu, tungali tutapandisha drapo.
This is just the beginning. We are still going to lift our flag.
Amena. Na tutafanya kitu cha mkubwa sana, kwa kuwa tuko na umoja na tuko na upendo, na katika upendo ni lazima Mungu awe, kwa kuwa Mungu ni upendo.
Amen. And you're going to do a great thing here. Because we have unity and we have love. And through that love, God has to be there. Because God is love.
Kongwa.
Asante. Bahamba baijano mashi. Mkise mejano mashi.
Kaka sikiza muhamba muamwe. Bahamba bani witu, bahamba mwije mashi. Kama uko muhamba usiguse huku. Ino ili famille président mwitu. Président mwitu hano. Muone nyi peke. No comments. Président wetu na mama na jamaa lake. Basi mpige makofi.
Donc bango mwababona munjira mumenye version Bahamba.
Version Bahamba.
Made in Bahamba. Yeah, made in Bahamba. So mwababona munjira mubalamuse bana binyu abo, mutali kwina mahanga, bali bana binyu kongwa.
Say, oye. He said, when you see them on the way, greet them. Don't think that they are people from Mahanga. Mahanga means Majuu. Majuu means America, kule vile, kule Mahanga, kule vile. Yeah, Mahanga, koko Mahanga. So they are from you, among you. Thank you so much. Mama, ukata bigambo mashi. Kitu kitu mashi. Sauti yako ya mzuri. Hapa ndio kwa kuongea.
Jambo kwa wote. Nalamsa, nalamsa. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nafurahi sana kuona mafamilia tofauti.
Nakongwa kubona bantu sage munda ne munda.
Hawa ndio watoto wangu.
Abo bana bani.
Mkiwaona munjia, wasio wageni kwenyu, Wakifanya makosa,
Mwabona munjira, tali bagenyi mwinyu. Ango balagira amakosa, ango mwababona,
mkiwaona tu, tunawakanya.
Mubahenga muli kubatabala.
Asante.
Kala tuwaprésenter. Abo, tukadi kuprésenter umuku witu. Parce que umuku witu atuyangira munywani witu, tukadi kuprésenter na yeye kwanza, parce que atuyangira. Hello, mnanielewa? Tusha présenter baba yetu, ni lazima pia tuprésenter our in-law. Because ametuoea binti wetu, naye tutamusihi asimame na jamaa yake yote, umuku witu mchungaji, pastor witu, Reverend Moses Mondo, aije hano ne mbaga yake. Umuku witu, he's our in-law, which means he married one of us. She has one of our bones. Now it's his bones there. Présenter famille hapa.
Bakono bote bendiko kwa kuya bene Buvira. Bakono, bakono, bakono. Bene bini bini kwa kuno, kwa kuno. Bano bali bihwa binyu bano boshi mwabona hano.
These here are your
Bihwa.
They are cousins.
Bihwa. Niece.
They are nieces.
Yeah. No muku winyu kundi. Ti aba bebali hano.
And this is your in-laws as well.
Ebana, mulangize bingi Bafuliro hano.
Look at Fuliru here.
Abo bote banyere bingi hano. Lakini mtahume hano nani?
They have good legs, but don't touch here. I don't know why.
Ya, nabo bayishwa.
These are your fathers. I don't know what.
Basi koko, ebali ya twatakonkwa.
For that reason, we say thank you.
Mwababona munjira.
When you see them on the way,
Abakono, Abavira n'Abafuliru tukubazibeleka.
Viras and Fuliru, we are together.
Ninyu mukwete bisore hano mulangize.
You also have some men here. Look, huh?
Na wengi.
You see beautiful faces.
Twabayangira ni tusime tuwakaribisha hakaya.
We have married from you. We also want you guys to marry from us.
Asante.
Asante kongwa. Hano bali bakono. Donc, twiti Bahamba, ba imo famille ya Mutama conseiller ali. Na nembaga yawe. Nengabo yawe. Aiji mashi kibondo mashi. Aiji endwa. Mutama, karibu.
Ariko ngenda babayere, ngenda bulozo kulashe.
As they come here, let them appreciate them.
Ndio sheda. Oh, bo. Basi mwene muwini ndani wakishihela ngale kabili vingi.
Yourself, you can see here,
Weta banyere,
I have daughters,
weta batamana,
I have men, handsome men.
ebana mulangize mumugere bailangiko.
Guys, look here, huh? Look here.
Kwetu bana Katanda.
We are Banakatanda.
Ndiye muyindika umwami.
I'm the one who, Mwami.
Ndio. Haiko vitangabuza ingo tumwana wanatagenda yohe. Ndio tukuyokwira bukome. Uwini. Kwa basi hii ndio familia yangu.
This is my family.
Mmoja ishatoka lakini alikuwa naye hapa.
One was here, just left.
Nilimuona. Hapo ngoja ni kifasi. Kifasi. Hango piga pigo honi hango wapi ule kifasi. Akakuka kuza biboye. Bo, asante sana, Mungu akubariki. Bo, hakuna vya comment. Watoto yangu, tunaona vijana wa humu humu. Sio mnatapatapa wazungu. Mwanze kupiga piga macho.
Don't go and tapa tapa wazungu, put bigger, put eyes.
Huyu ndio mfupa wa mfupa yangu.
This is my spouse, my wife.
Bafuliru turambe.
Turambe.
Bafuliru turambe.
Turambe.
Banyere Kifuliru turambe.
Turambe.
Isole Kifuliru turambe.
Turambe.
Ngako mwabona ngako mwa papa deta.
Have you seen and have heard? Ya moto, moto chini.
Musikupe haya mkuye tu.
Don't be shy, just come. Rafa, don't be shy.
Mkaribishe na mkaribie kabisa, mkaribie na
Joseph, don't be shy. Don't be shy. Just welcome. Now I know your names. Asante, ma'am. Thank you so much. Thank you so much. This is how a family go.
You know what mean kibondo?
Kibondo means what?
Those the children. Wakati kibondo, mtoto mdogo.
A little child.
Kwa leo nikakomala.
And then I grew up, and now I have a lot of Kibondo here.
Sio na wengine wa vibondo. All the children, that means kibondo. All the children, that my name is kibondo, kibondo, kibondo.
Which means all the children, it's my...
But I'm grown up already. But I'm still kibondo.
But I'm still a child.
If they say, who is kibondo in Calgary, just me.
When they say who's Kibondo in Calgary ni yeye, hakuna mwingine.
We are not two. Amen.
Asante sana. Takaribisha pia jamaa. Mtama, karibu, karibu mzee, karibu. Karibu mtama, karibu mtama na mama wetu, mama presidente. Makofi ya mama presidente mashi. Mama huyo.
Mama huyo.
Mama huyo. Kwenye pesa ndogo wataangamia. Mama Samia.
Bafuliru turambe. Bafuliru turambe. Mie kumazina ni Mwambagalwa
Eh?
Albert Kangano.
Nabone ho. Ukamkumbuka kweli.
Na
Kangano.
kama mnasikiaka Mulenge, Mulenge,
If you hear Mulenge,
Mulenge ye mwitu.
Mulenge is where I come from.
Mulenge mimi ndio napaswa kuita Munyamulenge,
I'm the one who's supposed to be called Munyamulenge,
sio wale Wanyarwanda.
not those others.
Maana sisi ndio wenyeji kabisa wa Mulenge, kabila yetu ni Bashale.
And our tribe is called Bashale.
Basi. Na mke wangu ndio huyu ni msichana wa Vira
And this is my wife. She's from the Vira.
na watoto wangu hao wawili hapa.
And these are my two boys here.
Asante.
Thank you. Mama, acha mama ongea sana watoto wapi? Mama Samia.
Turambe.
Turambe.
Mwatole, mwatole. Mimi ni Muvira 100%.
I am a Vira 100%.
Mimi ni mtoto wa Uvira, nimezaliwa Uvira, nimekomalia Uvira, nimeolewa Uvira.
I am from Uvira, born in Uvira, grew up in Uvira, and was married in Uvira.
Yaani ukisema ronge, ukisema tofauti juu ya Uvira maana unanikwaza.
If you say something else about Uvira, you are itching me.
Yo, majina yangu ni Kesi Akili.
My name's Akesia, and this is my boy, and these are my sons,
Na huyo mkubwa wangu. Na mie ni mama anasimamia wamama wote wa Calgary,
and I'm also the leader, cheerleader of the moms in Calgary, Fuliru and Uvira moms.
Wafuliru na Wavira. Yaani ukipotea unanitafuta.
Which means if you get lost, look for me.
Ukiwa na matatizo kuhusu wamama unanitafuta.
If you have problems among moms, look for me.
Tutakwenda kusuluhisha kama vile wamama.
And you are going to bring us the family of Papa Bititi Foreman with the family, so we can come and see them as well. That's my in-law family, so I won't say too much. So nisipigwe ya Monday, nisiongee nyingi sana kwa ile familia tu. Kama ndwagenje kumbia mano, kama ngamenye. As they come here, please, let's sindikiza them na makofi, please. DJ, as they come here, you give them some music as they walk.
Tunawasalimu tena. Kwa majina ninaitwa Bititi Foreman
My name's, I'm called Bititi Foreman,
na natoka katika familia ya Wavurati
and I come from the tribe or clan of Wavurati, Wavumi,
Bene na Kivula
Bene Nakivula, from Nakivula, Muvurati.
Muvurati. Huyu ni mke wangu,
And she's his wife,
naye ni Muvira,
and she's also from Vira,
anatokea Mulala ya Balambo.
and she comes from the tribe of Balambo.
Mu Balambo muko Wafulero na muko na Bavira. Kama ulikuwa ujue, ujue.
Thank you so much.
Mubashimbi muko Bavira, muko Wafulero.
Amen.
Ya, mubakondo tu ndio siasikiaga.
Yego.
Amena. Hizi ni nguvu zetu za kwanza.
These are my first strength.
Amena.
Amen.
Ndio fie wetu wa kwanza.
She's our first daughter.
Jina yake Epifani
Her name is called Epiphany Mary.
Marie. Amena.
Amen.
Msiniogope
Don't be afraid of me,
wala msiogope mke wangu.
or don't be afraid of my wife.
Karibuni, mlango uko wazi.
Welcome, the door is open.
Amena.
Amen.
Basi tusiseme mengi sana.
Let's not say much.
Nafikiri kama mke wangu kuna neno,
If my wife has something to say,
Bafuliru turambe.
Turambe.
Jina langu naitwa Rehema Nyandinda.
My name is Rehema Nyandinda,
Niko mtoto wa Uvira, nikaolewa Uvira, papa hapa.
and I'm from Uvira, and I got married in Uvira with this man.
Tuko avenue moya.
We used to live in the same neighborhood.
Yeah. Tuko na watoto tano.
We have 5 children.
Huyu ndio wa kwanza Marie, bapili ni ba twins Justin na Justine.
She's our first daughter, Mary. And we have 2 twins, Justin and Justin.
Yeah, Justin na Justine.
Justin and Justin. Justin and Justin.
Mwingine ni Victoria, mwingine Destiny na wajukuu yangu wawili.
Another one is called Victoria. Another one is called Destiny. And I have my 2 grandsons. So, yeah.
Yeah.
Thank you so much, Mama. Makofi kwake tafadhali.
basi mubarikiwe sana. You have a word?
We can hear a voice.
Bafuliru oye!
Oh yeah.
Oye!
Oh yeah.
I'm very happy to be here.
Nafurahi sana kuwa hapa.
It's very good to see a good community that is also a family.
Ni mzuri pia kuona jamaa na ambao ni familia.
I know tomorrow if I'm stranded out there, you'll be able to see me and recognize me and help me.
Najua kesho nikikwama njiani utanitambua na utanisaidia.
And God bless you all.
Na Mungu awabariki nyote.
Nilikuwa na jambo kidogo ya kusema.
I had one thing to say.
Msizanie kama tuko wadogo.
Don't think that we are little here.
Mwambie wale wenyewe hawajajiunga,
Tell those who have not joined us,
mwende mwambie Wafulero wamesimama.
go and tell them that Fuliiru people are now alive.
Amena.
Amen.
Wafulero wamesimama.
Fuliiru in Calgary are now standing up.
Na hii 2026 njo watatujua mzuri.
And this 2026, they are going out to know us in this Calgary.
Wale watu wenyewe hawajajiunga,
All those who have not joined us,
kama kuko kitu fulani kilipitikaga,
if there's something that came that passed, let them forget about it.
wasahau. Acha tuanze upya, tukamatane tena mikono na tutembee kwa pamoja.
Let's start new and let's hold each other's hand and let's walk together.
Amena.
Amen.
Usichukie Muvira,
Don't hate Uvira.
usichukie Mfulero.
Don't hate Fuliiru.
Ukisema Muvira unasema Mfulero.
If you see Uvira, you say,
Pamoja. Sie tusikie kuachana.
yeah, let's not abandon each other.
Umoja kwa tunaweza kuwa tuko kundi mbili, lakini umoja akikuwa na shida, acha tukamatane mikono.
We can be like two groups, but when one has a problem, let's hold each other's hand.
Amena. Basi mbarikiwe sana.
Na jamaa lake lote, wa binti, wa kaka, tafadhali njoo tuwaone. Alafu DJ, kale kasong utaitafuta kale kasong ka Kamalu, kale Kamalu kale utanitafutia kale. Dr. Malu. Dr. Malu, Raven.
Bafuliru Turambe. Mimi tayari nilikuwa nimezungumza. Napata pia fursa ya kuwa na familia Esther. Hii ni familia yetu.
This is our family.
Yeye ni mama,
She is our mom
yeye ni first son, anaitwa Josue.
and is our first son. He's called Josue.
Huyu ni last, anaitwa Esther.
And this is the last daughter. She's called Esther.
Yeye anaitwa Berta.
She's called Berta.
Huyu msichana wangu wa kufuata yeye anaitwa Bernadette.
She's called Bernadette.
Yeye pia ni brother yangu ambaye anaitwa Maombi.
He's also my brother by the name of Maombi.
Tuko pia na kijana wetu anaitwa Samuel.
We also have a son called Samuel.
Kama jinsi unaona, Mungu ametubariki familia kubwa.
As you have seen, God has blessed us with a big family.
Natoka katika ukoo wa Bakama, ni hapo Langala karibu na Lemera.
And I come from the tribe of Bakama, close to Lemera.
Mke wangu anatoka katika ukoo wa Walambo, nisikia kuna Walambo hapa.
And my wife comes from the Balambo.
Mimi pia mamangu mzazi ni Mshale, Washale ni wajomba yangu.
And my mother is Mushale.
Kwa hiyo kama jinsi wapendwa walitangulia kusema toka mwanzo,
As others have said before,
wa vijana kabisa wamepewa fursa ya kuonana na pia lazima waangalie vizuri.
the youth have got the opportunity to see each other, and then you have to open your eyes.
Pia nina wasichana ambao mnaona pia wasichana warembo.
I also have some pretty, pretty beautiful ladies.
Kwa hiyo vijana mna nafasi bila kuogopa familia.
For that reason, youth, the door is open. Don't be afraid. Don't be afraid.
Kwa hiyo furaha yetu, watoto pia wasiende mbali.
For that reason, we don't want our children to go so far away.
Hiyo pia itakuwa furaha kwetu wazazi.
That will be our joy as parents.
Kwa hiyo mkikuja mnakaribishwa kabisa, karibu sana.
When you come, you are welcome.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Nyehe nili ngangata nili mwana mukulu mu nyumba ya Nakitumba.
I'm going to say that I am the elder son in the house of Nakitumba.
Tuli mubalala gwa Batumba twabutiro hakilwa.
We are called Batumba. Wanakiliba oye!
Aliko badata bashazili hamangwa.
But my parents are from Mangwa, kamulima kidogo tu pale.
Nyehe ndamali izina lyani haliko kola ngaheza kwa witumia mahano ali kwitumia yato tubwetiha.
I already said my name, but I'm going to give my there to present us.
Jina langu ni Noela Dunga.
My name is Noela,
Niko Mlambo.
and I'm Lambo,
Kwetu ni Kiliba.
and I come from Kiliba,
Lakini niliolewa na Batumba, maana baba yake mdogo.
but I was married with Batumba, his uncle.
Huyu ni kijana wetu wa pili.
He's our second son.
Huyu ni wa tatu.
This is our third son.
Yeye ni kaka yangu na yeye pia manake ni mtoto wetu.
He is my brother, and also him is our child.
Ndiyo nyumba yetu iko na manake kwa leo niko na vijana 8 pale nyumbani.
For now, I have 8 men at home,
Na wa 7 ndio hawajaoa.
and 7 are still searching.
Sasa wadada mnakaribishwa.
Now, sisters, you are welcome. Oh.
Andikisheni tabia.
Amina, Amina, andikisheni tabia.
Mnakaribishwa sana.
You are welcome here. Kaka sema ndio jambo mwana. Huko huko msi. Ndio mta. Kwa bibi sauti mwa mta.
Bafuliru turambe.
Turambe.
Bo nanani nasima bonene.
Nafurahi sana.
Ndaloti bingi kongwa rurema bakashani.
Sina mambo mengi. Asante na Mungu awabariki. Toke mwana. Thank you so much. Atari single mash. Tell you to present mwana. John. Yeah, mash. Atari single.
Bafuliru turambe.
Turambe.
Bafuliru turambe.
Turambe.
Nakurambe wani. Mama, nini nakurambe. Ni mwakala kuzina ya John Nzibire Birumba.
My name is John Zimire Birumba.
Nili mwana wa Kyanyunda Isange.
I am from Kenyunda Sange.
Nili Muhamba.
I'm Muhamba.
Ine yo family yo shiri hano.
And this is the family that is here.
Iwanga bono yukuleta ye mukulu wa Bafuliru hano ko.
If you see this one, he is our elder.
Uyu uli hano ye mukulu wa Bafuliru hano ingambo yelugulu. Ndambi ali mwanielewa. Ibwami ye mukulu uno ye tukwete hano.
He is our elder, the king that we have here, from the Bahamba tribe.
Wa Bahamba yo ye tukwete hano. Yana nitambulishe zina.
My name, I've already said it,
Ifamilia yani yoshi tali hano balili Kongo n'abandi balili mu bindi bihugu
and my family is not here. They are in Congo, and others are in different countries.
kongwa kuba yumweshi.
Thank you to hear you. Thank you so much. Atari Singo is not searching. We are going to go first to the family of Nitiba Kandida kabisa. Ni bahiti mtambo. Amen.
Bafuliru katuliho.
Tuliho.
Rurema yabe.
May God bless you.
Nyehe nobera ndo kwizina lya Kongwa Lukusa.
My name is Kongwa Lukusa,
Hamwitu hasange president hanyakabere.
and I come from Sange, precisely in Nyakabere,
Nili muhembwe.
and I'm Muhembwe.
Mwanga mbona kwa kuno nilimo lakini nilimula kukiusi.
You may see me like this. I am short, but I am tall in
Kumulala kukiusi.
Eh?
Kumabutwa.
Umautwa. Oh, okay, let's continue. I'm scared. I have a big family. No, you may see me short, but I have a big family.
Ndio. Anga baniliki mrefu.
And
Anga banili mrefu lakini nali mrefu.
I may be short, but I'm also tall as well.
Ikulu ya
Why?
Bano bosi bomo bweli hapa.
The people you see here,
Mukanyo.
this is my beautiful wife.
Mukanyo wanyu.
This is my other wife too.
Abange bosi bano kuna banye.
And all of these here are my young brothers.
Eka tumana atakunili mrefu.
That's why I said I am tall. And that's it.
Ko. Kombo bonene.
Asante sana.
Ngabwira banyere
I will say to our ladies,
nazibera na abatabana ndagalinde babwira kubanga hindi banu ke
I still have young ones.
ngabwira banyere mulole misoro kini ili hano
Yeah. But I'll tell ladies, see, the men are here.
Nganabwira balumuna bani
And I will tell my young brothers, don't go back to Congo much.
batagende Kongo nanga ulipe ndege n'abantu bayiri
Pay your flights. And we have ladies here, much.
umulala buli mrefu buli hano utalipe ndege nanga
It's here. Don't pay your flights to Go and search on Facebook.
Mulete abana hano mulole sana mulole matunya abana.
Look here. May God bless us.
Mama nga mama
For my wife, I went to Goma. I crossed the river.
mukanya lili munande.
My wife is from Nande.
Koko
Amen. Mama,
Wamasiba wamamuka tuneyo.
Mama, Siba, mama. Mama, Muka. Tuneyo.
Bafuliru turambe. Bafuliru turambe. Mazina ni Mwerangirwa Lushagwa.
My name is Lushagwa.
Ni mwana wa Hasange,
I am from Sange,
Mufuliru wa data na nyama.
a son of Fuliru, both sides, mom and dad.
Data akashaga
My father came from,
amande teshokulu.
or let me say my grandfather,
Akashaga yokutambi Butumba.
he came from Butumba, and he found someone in Lemera.
Anasimbire Lemera. Ibakasimbire Lemera,
And when they found someone in Lemera,
banabona ko hatari sawa.
and they found it's not good,
Banamanukira Ikyanyunda.
and they went to Kyanyunda.
Basi munda nani ngalongera data hapo.
And that's where I found my parents there.
Kubofi
To be short,
alozo kuletako mianziri mbitu mwana
I want to say that I have a wife, and I have a son,
wa munyere
I have a daughter,
namkanye ataliaha
and my spouse is not here.
akili Zimbabwe.
She's still in Zimbabwe.
Bafuliru turambe angakoni mbona nyanziri
Turambe. You may see me, but I'm married.
Neli ngalozo kugalula
And now I want to say,
nabasimira wenene Bafuliru mweshi
I thank you and I appreciate all the Fuliru.
alitwangagendera kuno
Because when we came here,
tukabula abandu okutukuka
we lacked people to welcome us.
ubofinangane tayuko
To be brief, I can say like that.
igululie liki tumubishana
Why? Because we hide from one another.
Bafuliru tuleke yongesho
Let's leave that habit.
kyanya tuli haguma tugalule lugha kwembi
When we are together, let's speak the truth.
tuleke kubyana ebyuma
Let's stop.
tugalule lugha nogasoka tumenye
Let's speak the language. Wherever you cross, we can know you.
kongwana basimiriwe nagwe asante.
Thank you so much, and I appreciate you all. Thank you.
Sorry, nomulala gwani ndi.
We know their beautiful faces, and we know if you have candidates here. DJ, don't sleep, I won't pay you. When they welcome, just play any song that is there on the playlist as they come here. I don't want people to be so cold.
Organize fête
We have organized this little ceremony.
ni kukutanana
It is to meet each other and to know each other.
na kufahamiana kama jinsi mnatuona tuko hapa.
As you see us here, okay?
Nili hano familia ya meno yote.
And this is my entire family.
Ngayangwa mu Batumba.
I was married in the Batumba,
Ni mukazi wa Batumba.
and I'm a woman of the Batumba.
Tomorrow, remember the people for sure, reach each other and work together as a unity and amaze us as a mothers. Thank you.
And then there is, thank you so much. Makofi kwa tafadhali. You have one more thing? Okay, that's good. The family of Emmanuel Rusaka, come here. So this is my family. There's one, oh, this is my boys. Like he said, you know, us we are short, but we are tall, eh? You can see us very short, but we know. So Emmanuel Rusaka is myself speaking here. I am from Nilimunakioyo. Nilimunakioyo wekiliba. Mkanye hano zinarage Agata ali Muvurati.
Wakati niliwaambia kama sitaki kusema mingi mingi juu kule wanaanza nipiga mande ya kuku. Na huyu ni mdogo yake ya mke wangu, jina yake Ana, naye Bavurati hapa. Huyu ni cousin yangu, naye ni mtu Batumba hano. Batumba. Njera Batumba. Njera Batumba. Na huyu ni beau-frère yangu, naye ni Bavurati. Basketteur huyu, na huyu ni mwingine kijana wetu, beau-frère yangu, jina yake naye ni Gwija. Gwija anasoma hapa ku MRU. Is a soccer player. Hii ndio jamaa yangu yote. Sasa DJ, DJ.
Nimeolewa na Mfuliru.
And I'm married by a Fuliru man.
Natoka kwa familia ya Nimba Kiliba Kibashindi.
And I come